Mapambano, mapambano, mapambano yaendelee.
CCM oye! Wengine hapa leo Njombe nasikia wanagawana virago huko. Mwingine anatokea mlango huu, mwingine mlango huu. Sisi UWT mkoa wa Njombe tunawakaribisha, ila wasije na vurugu. Milango iko wazi. Beatrice, wapokee wakija. Wapokee waje. Huko leo mtasikia wanagawana virago huko. Eti oh, hatusikilizani, hatusikilizwi. Kanuni za Chama cha Mapinduzi tunasikilizana, tunaelekezana hivyo. Kwa hiyo vikiwashinda huko tunawakaribisha. Sisi ndo baba lao, sisi ndo mama lao. Si mnaona jamani wanavyomegeka nchi nzima, wanamegeka na kweli kweli. Sisi tunawakaribisha, lakini wasije na vurugu zao. Tumejaribu kuwahurumia, kuwapa zile 4R. Wenzetu wanakuja no reform, no election, nchi ya kwao. Samia we! Sasa naomba niwasikilizishe kidogo jemedali mkuu, amiri jeshi mkuu aliowaambia hao wachokozi chokozi hao.
Niseme kwamba tumeapa kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwamba tutafanya kila linalowezekana kuimarisha ulinzi wa maisha na uhai wa Watanzania kwa kuwa ni jukumu letu. Kwenye wajibu huu wala hatuhitaji kuelekezwa na mtu yoyote nini cha kufanya, kwa sababu katiba yetu ina maelekezo yote jinsi ya kuendesha serikali yetu, na hakuna mtu anayeumia haya yanapotokea kama tunavyoumia Watanzania. Hatukubaliani na yanayotokea, tunaumia sana kuona haya yanatokea. Kifo chochote kile kinatuma Watanzania. Hii ni damu yetu Watanzania. Wengine wanapotaka kuonesha huruma yao, basi tunawasihi wafanye hivyo kwa kufuata makubaliano ya mahusiano ya kidiplomasia ya kimataifa kama ilivyoelezwa kwenye Vienna Convention on Diplomatic Relations ya mwaka 1961. Lile tamko lililotoka na kuambiwa tufanye 1 2 3, sisi tunajua nini cha kufanya kama Watanzania, kama nchi yetu. Na ni imani yangu kwamba tamko lile lililotolewa si maelekezo ya wakuu wa nchi huko walikotoka, kwa sababu mimi nina njia ya kucheki na marais wenzangu kama kweli walitoa maelekezo yale, na kama sio, basi mimi malalamiko yangu nitapeleka kwa wenzangu na wenyewe watajua nini cha kufanya. Hatuko hapa kuelekezwa nini cha kufanya ndani ya nchi yetu. Tuna katiba, tuna sheria zetu, tuna miongozo, tuna mila na desturi zetu. Zote zinatuguide nini cha kufanya kwenye nchi yetu. Mambo yanayotokea yanatokea kila nchi. Kila nchi. Mambo haya yanatokea, hayatokei Tanzania peke yake. Ingekuwa yanatokea Tanzania peke yake ingekuwa kubwa la kushangaza. Lakini yanatokea kila nchi. Huku utasikia mtoto kabeba bunduki kenda kashuti shule, kadhaa wamekufa. Huku sijui nani kachukua nini kenda kashuti, au wamekufa. Huku sijui wamekwenda kwenye nini, wamekufa. Kwa kufa kupo tu. Kwa njia yoyote ile, kila nchi haya yanatokea. Na yanapotokea sisi hatujawahi kuambia hiyo nchi, balozi wetu wewe, hebu waambie hao wafanye. Hatujawahi. Tunatumia convention ile ya kidiplomasia ya kimataifa kama tulivyotakiwa tufanye. Sasa wengine wasiwe mafundi wa kutuelekeza nini cha kufanya. Serikali yetu inaongozwa na falsafa ya maridhiano, kustahamiliana, kubadilika na kujenga taifa letu. Tutangulize utaifa na Utanzania kwanza kabla mengine yoyote. Kama nchi na taifa, tumefarijika kuona kwamba falsafa hii kwa kiasi kikubwa imeweza kuliunganisha taifa letu. Hata hivyo, tunapotekeleza falsafa ya R4, sio kuwa tumetupilia mbali sheria zetu za nchi Au tumeruhusu utovu wa nidhamu utokee ndani ya nchi yetu. La hasha. Sheria ziko pale pale, mila desturi zetu ziko pale pale, miongozo ya kufanya mikutano na mengine yote yako pale pale.
Ninaomba utulivu wenu kwenye maeneo yenu, kwa kuwa sisi kwenye nafasi za kata ni viongozi kama nilivyo mimi mwenyekiti na katibu wangu na kamati ya utekelezaji. Kwa hiyo tukienda tofauti tunakuwa tunakiuka katiba ya Chama cha Mapinduzi. Ninaomba msijisahau huko mliko, msijisahau, mfanye kama viongozi, kusiwe na vurugu. Lakini sisi kama wenye viti na makatibu pamoja na watendaji wengine tusiache kuombea uchaguzi. Lakini kwa mwaka 2025 sisi kama UWT tuna jambo letu kwamba aliyesimama kwenye nafasi ya urais ni mwanamke mwenzetu ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni mwaka wa uchaguzi, lakini uchaguzi wa tofauti. Ninawaombeni tukazungumze na wanawake wenzetu huko kwenye kata ili rais akatoke kwa kura za kishindo. Wanawake oye! Mama Samia oye! Tukampe kura ili ikawe ni kura za historia, asilimia za historia. Hapo vipi? Kadri tutakavyosimama na Chama cha Mapinduzi kama baba yetu, ndivyo ambapo huku chini tutapata kura. Kwa hiyo tusikosee, tukawahamasishe na wanawake wenzetu. Ushindi ni lazima, lakini ni lazima tujitokeze.